Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, zile siku tatu ambazo zilituweka hapa katika viwanja vya Usa River Ngarasero imetimia hii leo Ijumaa ya tarehe 9, na hivi ambavyo mtumishi wa Mungu anakwenda kuhitimisha siku ya tatu, siku ya nguvu kabisa kutoka katika viwanja hivi, na hivi ndivyo ambavyo ameingia kwa kuja kuhitimisha kwa kishindo akiwa na waimbaji ambao ameambatana nao. Twende tukasikilize kile ambacho atakwenda kusema mtazamaji, kwa siku ya mwisho kabisa ambako anakwenda kuagana na watu wa Usa River. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Sero Usa River, niko hapa na mtumishi wa Mungu pamoja na mwimbaji kutoka Dar es Salaam Enoki Zunguka ambaye amekuhudumia kwa siku mbili zote na leo anakwenda kuhitimisha kwa kishindo kupitia viwanja hivi. Ana jambo gani la kusema? Yesu asifiwe mtumishi.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hongera kwa siku zote tatu, Jumatano na jana Alhamisi. Leo unakwenda kuhitimisha, una jambo gani la kusema kwa wakazi wa Arusha?
Kitu ambacho napenda kusema ni kwamba kwanza tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kongamano imekuwa ni nzuri, watu wa Mungu wamebarikiwa.
Ndio.
Lakini kwa kifupi tu niseme ya kwamba leo tunakwenda kuhitimisha kwa ushindi mkubwa.
Ndio.
Ninaamini kabisa Mungu anakwenda kugusa watu kwa viwango vikubwa sana.
Ndio.
Tumeona jana na juzi mambo yalikuwa makubwa mno, lakini leo Biblia inasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Ndio.
Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Mungu anakwenda kumtumia mtumishi wake Nabii Rabieli kwa mambo makubwa sana.
Ndiyo.
Watu watafunguliwa. Ningependa tu kuambia watu wa Mungu ya kwamba huduma hii ya ukombozi ni huduma ambayo imekuwa ni msaada sana kwa watu wengi.
Ndio.
Na ukiangalia hapa Maji ya Chai Sabato, mahali ambapo ilipo huduma ni mahali ambapo panafikika sana. Mtu wa kutoka sehemu yoyote ni rahisi sana kufika huduma kwenye hema ya ukombozi.
Ndio.
Kwa hiyo nipende kuambia watu wa Mungu popote pale ulipo, unaweza ukawa umemisi ili kongamano.
Ndio.
Lakini kesho tutakuwa pale hemani Maji ya Chai Sabato.
Ndio.
Napenda sana kukaribisha. Kama umekosa kufika kwenye kongamano hili, basi jitahidi sana kesho ufike Sabato pale Maji ya Chai Sabato.
Ndio. Ndio.
Hemani kwenye huduma ya ukombozi. Njoo pale, mimi mwenyewe nitakuwepo.
Ndio.
Na tutaimba na tutabarikiwa sana. Karibu na Mungu awabariki sana.
Karibu na Mungu awabariki sana. Lakini sintoacha kukuuliza ili swali kama navyokuuliza. Tunakwenda kuhitimisha leo, unarudi Dar es Salaam. Je, una mpango mwingine wa kurudi Arusha?
Ya, mimi niseme kwamba huduma ya ukombozi ninaipenda.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo lazima nirudi tena hapa.
Ndio.
Na ninaamini bado Nabii Rabieli bado ana huduma nyingi sana, ana makongamano mengi ambayo anatarajia kuendelea kuyafanya, kwa sababu naona watu wengi wanatamani kufunguliwa. Na kwa sababu nabii ana mzigo na watu wa Mungu, basi na mimi niko tayari kuungana naye kwa ajili ya kuja kumtumikia Mungu tena.
Asante sana mtazamaji. Enoki anasema kwamba huduma ya ukombozi ni nyumbani na hatarudi tena muda wowote, na hivyo ndivyo ilivyo. Niko hapa pia na mtumishi wa Mungu. Yesu asifiwe. Hongera baba kwa siku zote mbili.
Amina. Yesu asifiwe.
Amina. Tunakwenda kuhitimisha leo kwa wakazi wa Usa River, una jambo gani la kuzungumza?
Kazi zenyewe zinaonekana, watu wameona kilichotokea na wengi wameshuhudia matendo makuu tangu tumekaa hapa siku mbili, na leo ni siku ya tatu ya hitimisho. Nataka niwaambie kwamba siku ya leo kila faili la kesi ulionayo ya kutumikishwa linaenda kufungwa na kufutwa, na maisha mapya yanaandikwa na ukurasa mpya unaandikwa katika maisha ya wengi popote walipo duniani.
Na mtumishi, tukihitimisha hapa, pengine watu wanatamani kusikia na kufahamu wapi kunafuata ama kituo kinachofuata ni wapi hasa katika kongamano.
Arusha mjini tunakuja katika viwanja vya reli.
Asante sana baba.
Amen.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, mtumishi wa Mungu amekamilisha. Twende tukatazame.